Nitakukabidhi nchi. Ibrahimu akasema kwamba pengine kwa akili za kibinadamu alikuwa anaangalia ile nchi ina watu wenye nguvu kuliko yeye, wanaikalia ile nchi na nchi sio ya kwake. Tunafahamu hata sisi hapa, moja ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba kitu fulani ni haki yako au ni mali yako ni hati fulani. Si ni sawa, watumishi wa Mungu? Watu wengi mna nyumba, mna magari au na ardhi. Hutembei na ardhi yako, hutembei na kiwanja chako, lakini ukiuliza ya kwamba hiki kiwanja tutajuaje, ukaenda mahakamani ukauliza kwamba tutajuaje hiki kiwanja ni cha kwako, utakachofuata ni hati. Sema amina. Kwa hiyo Ibrahimu akaingia akaamua atake uthibitisho ya kwamba Kanaani itakuwa ni ya kwake. Sasa Mungu alikuwa anajua Ibrahimu anamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anajua Ibrahimu anamaanisha nini. Akamwambia sasa Ibrahimu, tunaingia agano. Akamwambia niletee ndama, niletee mwanambuzi, mwana-kondoo miaka 3 na wanyama wengine, halafu pasua vipande viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa alipopasua vipande viwili, alitengeneza njia kama hii. Haleluya. Alikuwa anatengeneza njia kama hii. Alipompasua ile ndama, kipande chake kimoja alikiweka upande huu na kingine huku. Mwana-kondoo vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanyama wengine kaweka kwa staili hiyo. Haleluya. Sasa hiki alichokifanya Ibrahimu hakuwa kwanza yeye kufanya. Kwenye jamii yake ya Mashariki ya Kati amekuwa akiona watu wanafanya, na walikuwa wanafanya mara nyingi. Kwa mfano, mfalme fulani anataka kumweka amri jeshi atakayesimama kwa niaba yake kutetea ufalme wake. Walikuwa wanaingia makubaliano ya kwamba asiweze kumsaliti. Haleluya. Ili asiweze kumsaliti, ili kwamba anachokisema atakitimiza. Walikuwa wanafanya kama hivi ndama, halafu wote wawili, nitakwambia, wote wawili wanakuwa katikati ya hawa hivi pande au hivi zoga hapa. Sema amina. Mfalme na mwanajeshi wake, hawa wawili wanaanza kuwapiana huku wanapita katikati ya hivi pande. Mfalme anaanza kusema kwamba utakaponitii nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, nitakubariki, nitaiweka mbali nani jamii yako haitaonewa tena. Anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwanajeshi yeye anasema tu kwamba nitakutii, sitavunja maagano. Na maana yake nini? Kwa nini walikuwa wanapita katikati ya wanyama hivi? Walikuwa wanapita katikati ya wanyama, maana yake nini? Mmojawapo atakapovunja anakiri kwamba na nifanyiwe kama walivyofanyiwa wanyama hao ninaopita katikati yao. Wanyama wale wafanya nini? Wameuawa eti. Maana yake nitakapovunja hiki ambacho tunakubaliana leo na niuawe kama hao wanyama. Maana yake nini? Hiki ninachokizungumza kitakachoweza kukivunja nisikifanye ni mauti peke yake. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Haleluya. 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 Maana yake huyu mwanajeshi alikuwa anastahili mauti, kwa maana kwamba atakufa akimpigania mfalme au atakufa atakapovunja agano. Maisha yake, haleluya. Alikuwa amejifunga ya kwamba lazima hiki ninachokisema nitatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaelewa mantiki yake eti. Kwa hiyo walikuwa wanapiana kwa namna hii. Sasa ilipofika kwa Ibrahimu ilikuwa tofauti. Sema, mwambie jirani yako ilikuwa tofauti. Ibrahim baada ya kuandaa hawa wanyama hivi pande hivi, baada ya kuviandaa, kwanza alikaa pembeni, na wakati wa mchana alihakikisha wanyama au ndege hawaji kuchukua hii mizoga. Alikuwa anawafukuza. Alikuwa anawafukuza.
Jioni, ilipofika jioni, usingizi mzito ukamwangukia, sawa sawa na maandiko yanavyosema. Na akiwa kwenye usingizi huo mzito, akaona mwenge wa moshi eti, au akaona moto. Na tunafahamu kwenye maandiko kuna namna mbalimbali ambavyo Mungu amezungumza kwenye maandiko na anavyojifunua. Moto ni picha ya Mungu, ni udhihirisho wa Mungu. Moto unamaanisha ni Mungu, lakini Mungu ni zaidi ya moto. Kuna mtu ananielewa mahali hapa eti? Mungu anaweza akajifunua kwa moto, lakini tusimuone kwamba Mungu ndio moto. Mungu ni zaidi ya hapo, anaweza akajifunua kama moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kwa Musa alijifunua kwa kama nini? Kijiti kilichokuwa kinawaka bila kuungua. Tunakumbuka watumishi? Haleluya. Sasa kwa Ibrahimu ilipotokea hivyo kwa Ibrahimu, alipoona moto, tukisoma maandiko, aliona unapita katikati ya wanyama, na wakati huo yeye amelala. Maana yake hakulala kwenye damu, alilala nje. Ibrahimu amelala hapa, amelala hapa. Halafu moto maana yake ni picha ya Mungu. Huyu ni nani? Mungu. Huyu ni nani? Abraham. Nataka upate kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye alikuwa anapita hapa. Na wakati anapita hapa kuna mambo alikuwa anazungumza. Turudi hapo tuangalie vizuri. Wakati Mungu anapita hapo alikuwa anazungumza mambo haya. Mambo haya. Kuanzia mstari wa 13. Jambo la kwanza nitakuwa nakuonyesha hapo. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Kwa hiyo alimwapia kwanza, cha kwanza, uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Jambo la kwanza. Sema amina. Watawatumikia watu wale wale nao watateswa. Tunafahamu hiyo habari eti. Muda wa miaka mingapi? 400. Sema amina. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, na ndivyo Mungu alivyofanya. Haleluya. Taifa hili ambalo watawatesa itahukumiwa baadaye. Na baadaye watatoka na mali mingi. Watatoka na mali. Wana wa Israeli walitokaje Misri? Na mali mingi. Mali mengi eti. Hii Kiswahili ni changamoto. Mali mengi. Soma hivyo hivyo ilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 15 anasemaje? Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa nini? Kwa amani, utazikwa katika nini? Uzee mwema. Jambo la nne, aliambia Ibrahimu utazikwa katika uzee gani? Mwema. Na ndivyo ilivyokuwa. Na kizazi cha nne kitarudi hapa. Haleluya. Kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimizwa uovu wa Amori bado. Kizazi cha nne, jambo la tano, kilirudi hakurudi? Kilirudi. Haleluya. Sasa nataka kuonyesha Mungu hapa ndiye aliyekuwa anazungumzwa. Wakati anazungumza hapa Mungu na Ibrahimu anafunuliwa kupitia maono na ndoto. Yeye alikuwa apiti hapa. Kuna maana kubwa sana kwa nini Mungu peke yake apite katikati ya wanyama na sio Ibrahimu. Haleluya. Kwa nini Mungu peke yake apite katikati ya wanyama na anazungumza? Na ukisoma hapo kwenye mkataba ule, Ibrahimu hakuzungumza chochote mbele za Mungu. Kuna mtu ananielewa mahali hapa eh? Hakuzungumza. Lazima tujifunze haya mambo. Haya mambo, haleluya. Tunaweza tukawa tunacheza na furahi, ni vizuri. Lakini kuna mambo ya msingi ambayo lazima akili yako ijifunze, iyatafakari kwa kina. Na nimekuwa nikiwaambia mara kadhaa ya kwamba wapendwa, watu ambao tumeokoka, mambo ya msingi kama agano tunafahamu kidogo sana kuliko walioko gizani. Na ndio maana tumekuwa na watu ndani ya mwili wa Kristo, yuko kanisani miaka 20, miaka 10, bado anateswa na maagano ya ukoo. Yaani mimi huwa nachanganyikiwa inakuwaje? Sema amina. Haleluya. Unakuta kwamba huyo Kusema kama unateswa na maagano na mtu anateswa na maagano ya ukoo, hiyo ni kuonyesha kwamba agano lina nguvu. Sema amina. Yaani ukisema tu kwamba hawe anateswa na maagano ya ukoo, maana yake unakiri wazi ya kwamba swala la agano ni swala muhimu, na njia mojawapo ya kutoka kwenye agano fulani ni kulifahamu agano jingine au ni kuingia kwenye agano jingine. Kuna mtu ananielewa mahali hapa eti? Haleluya. Njia mojawapo ya kujinasua na agano fulani ni kutoka kwenye agano hilo ambalo ulipendi kuingia kwenye agano jingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni Mungu peke yake alikuwa anapita hapa na anazungumza na hakika, mwambie ujue hakika. Haleluya. Alikuwa anasema hivi, Ibrahim, nataka nikuthibitishie, ninapita katikati ya wanyama hawa. Na alimwambia hivi wakati anamuomba wale ndama, maana yake Mungu ndiye wale ndama alipewa, walikuwa ni wa kwake. Ni sawa sawa kama Ibrahimu alikuwa anachinja wale ndama kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Sema amina. Na haleluya. Mungu anapita hapa na ni kwamba hili agano lisipotimia basi mimi na nife. Na kwa habari nyingine Mungu hawezi kufa. Maana yake alikuwa anasema kwamba labda mimi sio Mungu. Labda sio mimi. Ibrahim, hii nchi italisiwa, watalisi uzao wako. Na ndio maana wapendwa, Kanaani haikujalisha ni nani yumo Kanaani. Kilicholazimisha, sema amina, ule ukuta wa Yeriko uanguke, wale mashujaa waondoke, kilicholazimisha waondoke ni ile agano. Hujanielewa bado? Sema amina. Kilicholazimisha maana yake nini? Mungu alikuwa anasema hivi, ninazifunga nguvu zangu kwamba hili agano lisipotimia maana yake nguvu zangu zimeshindwa. Ni nguvu za Mungu pekee zilizotimiza hili agano, hakuwemo Ibrahimu. Haleluya, haleluya. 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 Ibrahimu kuweka pembeni, maana yake Mungu alikuwa anasema hivi, hili agano halikutegemei wewe. Hujanielewa bado? Sema amina. Agano la Ibrahimu ili kutimizwa lilikuwa limtegemea Ibrahimu, lilikuwa linamtegemea Mungu peke yake. Sema amina. Nini maana yake? Ibrahimu hakuwa na sehemu kwenye agano, ila alipokea agano kwa imani. Haleluya. Sikiliza kwa makini. Kama watu wangekuwa wawili hapa na mmoja, kila mmoja angezungumza neno, angezungumza Ibrahimu, maana yake kutokutekeleza yale maneno aliyosema yangepelekea ili agano lisitimie. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Na kwa nini Mungu ameondoa Ibrahimu? Alijua mwanadamu ni mwanadamu tu. Kama niko serious, Mungu akiwa serious anamtoaga mwanadamu pembeni. Kuna mtu ananielewa mahali hapa eti? Ili kuonyesha kama Mungu yuko serious kumrithisha Ibrahimu ile nchi. Na Ibrahimu hakurithishwa kwa hivi hivi. Makusudi ya Mungu, kumbuka alikuwa anatafuta nchi aje amlete Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikuwa hana sana na mpango wa Ibrahimu, alikuwa na mpango wa kuikomboa dunia. Haleluya, haleluya. Sasa Ibrahimu angemweka humu, angekwamisha mpango wake wa ukombozi wa ulimwengu. Na ndio maana akamweka pembeni. Akasema, Ibrahimu, wewe chagua kuniamini tu. Haleluya. Ni sawa sawa unapita sehemu ambayo inatisha, inaogopesha, alafu na jamaa jitu lenye nguvu. Wewe hauna mchango kwenye kupita hiyo njia. Kuna watu tishio huko mbele. Wewe tunakwambiaje? Wewe nitazame mimi. Maana yake niamini mimi. Ndio anayetimiza. Ndio agano la Ibrahimu lilivyo. Hili ni agano kwa Ibrahimu iliyohitajika ni nini kwake? Ilihitajika nini? Imani. Na ndio maana chochote kilichokuwa ndani ya agano la Ibrahimu kilihitajika kirisiwe kwa imani. Na ndio maana tunasikia kwa habari ya Caleb na Joshua, ndio waliirisi Kanaani. Utofauti wa Caleb na Joshua na wale wapelelezi wengine, utofauti huo ni imani. Na ndio maana Caleb na Joshua anasema hivi, Caleb ni mtu mwenye akili nyingine. Akili hiyo inaitwa nini? Imani. Wakati wengine wanaweza kuirisi Kanaani. Kwani nini kilichokwamisha wale 10? Walikuja kusema hivi. Imani huwa haimsemi mtu, inamsemaga Mungu. Wale 10 wanasema hivi, sisi hatuwezi. Yaani sisi maana yake kwenye akili zao hawamwazi Mungu aliyeahidi. Hii haikuwa ni sisi. Ili kuirisi Kanaani ambayo Mungu aliapa hapa, ilihitaji uirisi. Kama ingeshindikana wangesema hivi, wangekuwa sahihi kabisa, wangesema hivi, Mungu hawezi, sio sisi hatuwezi. Wangesema Mungu hawezi kuturithisha Kanaani. Hapo ilikuwa ni sahihi. Kwa sababu wajibu wa kuimilikisha Kanaani haikuwa ni wao, ilikuwa ni nani jamani? Mungu. Sema amina.
Agano la Ibrahimu linafananishwa, tunaliita ni agano la neema, kwa sababu halitegemei utendaji wa nani? Wa Ibrahimu, ila inategemea utendaji wa Mungu peke yake. Kuna mtu ananielewa mahali hapa eti? Haleluya. Ni agano la neema, ni agano la baraka. The covenant of blessing. Neema. Maana yake Ibrahimu. Kuna mtu ananielewa mahali hapa eti? Haja tu tuyafundisha hata masomo magumu. Anasema kwamba vitu huwa tunavifundisha sio kwamba tufundishe vyepesi, tunafundisha vigumu kwa sababu ya umuhimu wake. Sema amina. Kozi ya udaktari watu wanafeli kila mwaka. Hesabu wanafeli kila wakati, wanafunzi 100 wanafaulu 10. Haijawahi kufutwa hesabu. Kwa nini tunafundisha hesabu? Kwa sababu hatufundishi kwa sababu kitu fulani chepesi, kwa sababu ya umuhimu wake. Sema amina, haleluya. Agano ni la muhimu kwenye maisha ya Mkristo. Agano ni la muhimu kwa mwanadamu yoyote. Haleluya. Usipolifahamu agano lako utaishi maisha ya kuonewa. Mtazame Daudi, kijana mdogo kabisa, alimwangusha Goliathi. Nini siri yake? Aliingia kwenye line ya agano. Haleluya. Akajiconnect na agano. Akasema sisi ni watu wa agano. Nguvu za Mungu sio kututetea. Kila kitu kinatembea kwenye agano. Wengine wanawaza ujuzi, wanawaza maarifa yao. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wameelewa kwa sehemu agano la Ibrahimu? Tarudia na kurudia wakati tunavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kitu gani kingefanya, au kabla sijazungumza, Ibrahimu asingeweza kulivunja hili agano, ila angeweza kulikataa. Kuna mtu ananielewa? Agano la Ibrahimu, imani maana yake ni kupokea. Hili ni agano la Mungu peke yake. Na kimsingi agano la Ibrahimu sio agano la Ibrahimu, ni agano la Mungu. Ni Mungu peke yake alikuwa anajiapiza kwamba lazima huyu jamaa alisi hii Kanaani. Na kumbuka wakati anazungumza naye kwamba uzao wako utairithi hii nchi, alikuwa hajapata mtoto. Sema amina. Yaani ahadi fulani ina ndani ya ahadi fulani ukiipokea inalazimisha ahadi nyingine itimie. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Mungu anasema kwamba uzao wako utairithi nchi hii. Kwa hiyo Ibrahimu hakupokea tu nchi, alikuwa anapokea pia nini? Uzao. Angekubali kwamba kwa kuwa alikubali kwamba sasa nitaipokea Kanaani, kwamba hii Kanaani ni ya kwangu. Maana yake ndiyo maana kilichopelekea Isaka atokee. Kwa sababu waliokuwa wanailisi ni nini? Ni uzao, na uzao hawakuwepo wakati ule. Ahadi moja inasababisha ahadi nyingine itimie. Na ndio maana kuna vitu ambavyo ni vikubwa zaidi unaweza ukaviombea hivyo, kwa sababu kutimiza kwa hivyo vitu, hii inahitajika ndio iwe sababu ya kutimiza hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kuna mtu amenielewa hapa? Haleluya. Sema agano la Ibrahimu, agano la neema, agano la imani. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, nani angeweza kulivunja hili agano jamani? Ni nani angeweza kulivunja hili agano? Ni Mungu peke yake. Na kuna wimbo tunasemaje? Hutimiza maagano, we ni Mungu siyeshindwa. Haleluya. Na ndio maana maagano mazuri ambayo Mungu yako siri, anasema mimi ndio nakaa humu kwa sababu mimi ndio na uwezo wa kutimiza nini? Agano. Na kinachosababisha huo wimbo una maana yake kwamba kinachosababisha tusitimize agano wakati mwingine ni kushindwa. Lakini kwa habari ya Mungu yeye hawezi kufanya nini? Hawezi kushindwa. Hawezi kushindwa. Haleluya. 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 Pokea ufahamu wa agano kwa jina la Yesu. Pokea ufahamu wa agano kwa jina la Yesu. Ninapoendelea nitakuja nikuulize huko utakapofika kwenye agano jipya. Nitakuja kukuuliza kwa picha hii, wakati agano jipya linafungwa, ni nani aliyepita hapa katikati ya wanyama?
Na wale wanyama ilikuwa ni kitu gani? Vile vipande kilikuwa ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani aliyefunga agano jipya? Nimefundisha agano la Ibrahimu, nitaenda agano la kale, agano la Musa, nitakuonyesha lilivyofungwa na nitakudhibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakuonyesha na nitakuuliza swali, kwa sababu lengo ni kwamba haya maagano yanatupeleka kuja kulifahamu agano letu. Hatuko ndani ya agano la Ibrahimu. Sema amina. Japokuwa tunaweza kupata nufaa ya agano la Ibrahimu. Hatuko ndani ya agano la Musa. Sema amina. Japokuwa kuna vitu ambavyo vinatamkwa ndani ya agano la Musa tukapokea, lakini tuko ndani ya agano jipya. Na sasa tufahamu kwanza kutoka huko na tuje tupate ufahamu kwamba namna gani ambavyo agano jipya limefanyika. Nini utarajia kwenye agano jipya? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa aliyeshindwa kupokea kile ambacho kimetamkwa na Mungu ni yule aliyekosa imani tu. Haleluya. Kanani waliilisi kwa imani. Mungu anamwambia Joshua alipovuka ile mto wa Yordani, kama unaona hii Yeriko na kuta zake na wafalme nimeiweka mkononi mwako. Unaona kauli ya imani. Kauli ya imani huwa haizungumzi nitauweka mkononi mwako. Nimeweka tayari. Ona Yeriko iko mkononi mwako. Sema amina. Kwa hiyo alizunguka na si kwamba alikuwa anatania. Joshua aliona Yeriko iko mkononi mwake. Na ndio maana alifanya kitendo ambacho sio cha vita. Huwezi ukawa serious na vita alafu kaishia kupiga kelele. Yaani umezunguka tu siku ngapi hizo? Si saba unazunguka alafu mwisho wa siku mnapiga kelele. Hiyo ilikuwa ni picha ya kwamba ni watu ambao wanaamini ya kwamba Kanani tunailisi kwa njia ya nini? Ya imani. Na hata kitabu cha Ibrania kinasema hivyo ya kwamba watu Mungu alikataa wasiingie rahani mwake. Na sisi anasema hivi tunaingia rahani mwake. Sisi watu wa aina gani? Watu wa imani. Sema amina. Imani, imani, imani. Kwa sababu hapa hatutendi sisi. Alitenda Mungu. Hapa hatuwazi uwezo wetu. Hapa tunawaza uwezo wa nani? Hapa walikuwa wanatakiwa kuwaza uwezo wa Mungu. Na ndio maana Daudi, narudia, Daudi alimuua. Na niwaambie kwamba Daudi alikuwa anaishi enzi za agano la kale. Lakini kauli Daudi alijua kabisa kwamba siwezi nikamua Goliathi chini ya msingi wa agano hili la Musa. Nitamuua chini ya msingi wa agano la nani? La Ibrahimu. Haleluya. Haleluya. Chini ya msingi wa Musa maana yake paka nistahili mimi na sistahili. Kwa sababu agano la Musa tutakapoenda kusoma, wana wa Israeli waliingia hapa. Walikuwa wanazungumza na Mungu. Na Mungu aliwaambia ahadi nyingi. Wao wakazungumza neno moja, wakasema hivi, yote atakayosema Bwana atafanya nini? Ambao amesema Bwana atafanya nini? Tutatii. Haleluya. Tutatii ndio tofauti wa agano la kale la Musa na hili agano la Ibrahimu. Haleluya. Haleluya. Daudi akasema narudi kwenye agano la baba yangu Ibrahimu aliyesababisha hii nchi ya Kanaani tuirisi. Narudi kwenye agano hili ambayo nategemea nguvu za Mungu sio nguvu zangu. Na ndio maana Daudi, kuna watu wanauliza hivi, hivi aliyemuua Daudi ni nani? Goliathi ni nani? Wengi wanasema ni Daudi. Sio kweli. Hata Daudi atakataa. Amesema hivi, ukaenda kusoma yale maandiko, wakati anazungumza na Goliathi, anamwambia Goliathi hivi ya kwamba wewe unakuja kwa silaha zako na nini, mimi nakujia kwa jina la Bwana majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu leo atakuua mikononi mwangu, atakuua, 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 nami nitakupiga. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Daudi alimpiga Goliathi ambaye ameshakufa tayari. Say hallelujah. Daudi wala alikuwa hapambani na kitu ambacho kiko hai. Daudi alikuwa anapambana na kitu ambacho kimeshakufa. Pokea ufahamu kwa jina la Yesu hai. Hallelujah. Ona utendaji wa Mungu kabla hujatenda chochote. Kabla hujaenda shambani, ona Mungu amelima shamba. Kabla hujafanya biashara, ione biashara imefanyika kwa Bwana. Kabla hujafanya huduma, ona Bwana amefanya. Usione wewe unaanza. Akasema nami, haleluya, Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga. Sasa kupiga kitu ambacho kimekufa, si hata mtoto mdogo, hata mwanangu tu ambaye hajafikisha hata miaka miwili sana, yeye anaweza akapiga kitu ambacho kimekufa. Sisema amina. Haleluya. Haleluya. Ufahamu wa agano ni wa muhimu sana. Tumemisi baraka zetu. Na shetani mmoja ujanja ambao anautumia, anawafanya watu wasiwaze kwa habari ya Mungu wao, wajiwaze wao. Kanisa tutaishi chini ya viwango ya kila ambacho Mungu Yesu Kristo alienda msalabani akitabikia kabisa.
Haleluya. Kuna hazina isiyoelezeka, kuna afya isiyokuwa ya kawaida imetimizwa kwa njia ya Kristo. Lakini shida, watu wengi tunajiwazia sisi, hatumwazii Mungu aliyeingia agano. Aliyeingia agano yeye mwenyewe. Unaanza kujibu swali eti. Haleluya. Haleluya. Hatumwazii Mungu. Swala la kuirisi, anamwambia hivi Ibrahim, uzao wako utarudi na mali mengi, hawatakuja hapa wakiwa hawana kitu. Alitamka kwenye agano. Kama wana wa Israeli wangekuja hawana kitu, maana yake ilikuwa ni kinyume cha nini? Cha agano ambalo Mungu amelizungumza. Kama wana wa Israeli wasingeilisi Kanaani, haleluya. Na ndio maana kama wasingeilisi Kanaani, maana yake Mungu asingetimiza agano. Na ndio maana Mungu anasema hivi, watu ambao walikuwa waamini wale 10, anasema hivi, watanizalau watu hawa mpaka lini? Namna gani walimdharau Mungu? Namna gani walimdharau Mungu? Kuikataa Kanaani ambayo Mungu alijapia kuitimiza ni kumdharau kama Mungu hana nguvu. Habari njema ni hivi, Mungu ni mwenye nguvu kwa jina la Yesu. Nasema Mungu ni mwenye nguvu kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho amekiapa atakifanya kwako, wewe kiamini tu. Haleluya. Yesu alipokuja kwa mfunuo wa agano hili ambalo la Ibrahimu, lakini ni zaidi ya agano la Ibrahimu ambalo tuko ndani yake. Nitakuonyesha kwa nini agano jipya ni bora, linaitwa ni agano lililo bora. Maana yake liko bora kuliko maagano yote yaliyotangulia kwa jina la Yesu hai. Sema amina. Kama kuna vijana ambao walikuwa na maagano hayo ambao tunaona kama yako chini ya agano letu, wakina Daudi walitimiza mambo makubwa. Sisi ambao tuko ndani ya agano jipya tunatarajiwa kutimiza vitu vikubwa zaidi kwa jina la Yesu hai. Daudi alimuua Goliati, sisi tuna uwezo wa kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Ni aibu sana kuwaza vitu vidogo watu walioko ndani ya agano jipya. Haleluya. Tunapofundisha hapa, lengo lake tunataka unufaike na nguvu za Mungu. Take advantage of the power of God. Nufaika na nguvu za Mungu. Haleluya. Maisha unayoyawazia, usione elimu yako inatimiza, usione nguvu zako ikitimiza, usione maarifa yako yanatimiza. Ona nguvu za Mungu zikitimiza hayo. Hiyo hatua unayoiona, iwe ni ya huduma, iwe ni ya biashara, iwe ni ya chochote, usione nguvu zako zikitimiza. Waambie haleluya, nitakuwa maskini kama Mungu aliye hapa kunitajirisha atashindwa, lakini kama Mungu aishivyo lazima iwe kama anavyosema. Haleluya. Haleluya. Leo tunateswa. Misri ilikuwa na wachawi bingwa. Wale yale mapigo 10 yale ambayo Mungu aliyafanya. Siku na swala la vyura. Vyura nini? Ilikuwa ni miungu ya wapi? Ya Misri. Lakini hiyo miungu ikanyoshwa na Mungu. Sisi tunasumbuliwa na miungu ambayo hala haijulikani Tanzania, inajulikana kwenye ukoo wako tu. Ilikuwa miungu ambayo inatisha taifa, lakini Mungu aliapa ya kwamba lazima Kanaani nitawarithisha watu wangu. Haleluya. Kwa hiyo nikwambia hivi, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kulikuwa na ngome nzito, walipokuwa wanaenda kuna ngome nzito, lakini Mungu ameapa kwa jina la Yesu hai. Lazima uamini mambo yasiyoaminika kwa jina la Yesu hai. Lazima uamini mambo ambayo yanazidi uwezo wako. Lazima uamini mambo yanayozidi nguvu zako, kwa sababu sio wewe uishie, bali ni Mungu aliyemo ndani yako kwa jina la Yesu hai. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haki ndani ya agano jipya inawezekana. Afya inawezekana kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu ameyazungumza. Mungu sio Mungu tu anapokuwa serious huwa anaingia agano. Kuna mtu ananiambia mahali hapa. Yaani Mungu sio story. Kama nataka ujue ninachomaanisha hiki, tunaingia agano. Haleluya. Shekorabasakana. Naomba usimame. Kutimiza maagano, wewe ni Mungu siyeshindwa. Rababasaka na makuria. Pata ufunuo wa agano lako unapoendelea kujifunza. Rabasaka, jiulize ndani ya agano jipya Mungu alifunga kwa agano la baraka katika jina la Yesu. Nami juu ya imani yangu, imani ambayo nimelewa kwako Yesu, ninapokea uzima, ninapokea afya, ninapokea baraka, ninapokea ushindi katika jina la Yesu. Ninapokea, ninapokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna magonjwa maisha yangu katika jina la Yesu, maana nguvu zako zilizomo ndani ya agano jipya zimeondoa magonjwa, zimeondoa dhambi, zimeondoa laana, Amani, maisha ya ushindi, maisha ya afya, maisha ya baraka. Hakuna kuonewa tena, hakuna magonjwa tena, hakuna masikitiko tena. Neno lako linasema ndani ya Agano Jipya, hakika Yesu umeyachukua masikitiko yetu. Sina masikitiko, sina masikitiko, sina masikitiko. Umeyachukua Yesu, umeyachukua Yesu, umeyachukua Yesu, umeyachukua Yesu, umeyachukua Yesu, umeyachukua Yesu. Hofu umeiondoa, vilio umeviondoa, mateso umeyaondoa katika jina la Yesu, katika bado haya sikuwa na mambo ambayo hayajadhihirika bado. Mshukuru tu Yesu, mshukuru tu Bwana kwa muujiza wako. Uko muujiza ambao umekuwa ukiuamini, pengine umekuwa na mashaka. Nataka nikwambie, umeyaona mashaka uwezo wako, lakini sio uwezo wa Bwana. Mwadhimishe Bwana, mshukuru bado. Haya sikuwa na mambo ambayo hayajadhihirika bado. Mshukuru tu Yesu, mshukuru tu Bwana kwa muujiza wako. Uko muujiza ambao umekuwa ukiuamini, pengine umekuwa na mashaka. Nataka nikwambie, umeyaona mashaka uwezo wako, lakini sio uwezo wa Bwana. Mwadhimishe Bwana, mshukuru kwa muujiza wako, muujiza wote kwenye eneo lolote lile, mshukuru tu Bwana. Natamani watu wanashukuru Bwana. Oh, rapapapa sekerebosa, rapapa sekerema, rapapa seke. Inatimiza hilo, inatimiza hilo. Rapapa sekeremasa, rapapa sekerema. Ndani ya Agano Jipya hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna maskini. Rapapa seke, rapapa sekerema, rapapa sekerema, rapapa sekerema, rapapa sekerema saka. Riba sekerebosa, rapapa sekerebosa, rapasi.
Unaweza, unatosha, ukisema unafanya,
Hallelujah. Sema.
unaweza, unatosha, ukisema unafanya, unaweza, unatosha, ukisema unafanya, unaweza, unatosha, ukisema.
Chini ya imani. Mwambie Bwana unaweza, unaweza, unaweza. Mwambie Bwana unaweza Yesu. Mwambie Bwana unaweza. Sema. Ribos. Hallelujah. Haya Bwana, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Roho Mtakatifu tunakuadhimisha. Tumekuona, tumekuona, tumeona utukufu wako. Na tunasema unaweza, unatosha, unaweza Yesu. Unaweza Yesu, unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Shangilia Bwana Yesu tena. Hallelujah. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Keti kwenye uwepo wa Bwana, keti kwenye uwepo wa Bwana. Keti kwenye uwepo wa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wapokea kitu? Tunapoelekea kwenye awamu hii, nasukuma niliseme tu hili alafu niondoke, ni achie utaratibu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Au nitalisema kwenye session zingine. Wakati huu niwakaribishe Agano Jipya watupatie wimbo mmoja.